Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo amekutana na ujumbe wa kikosi cha jeshi la majini kutoka nchini China ambao wako katika ziara ya kujenga mahusiano na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, hususan katika kuimarisha ulinzi na usalama kwenye ukanda wa bahari ya Hindi. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa kikosi hicho Admiral Shen Hao akizungumza baada ya kufanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema jeshi la China litaendelea kushirikiana na jeshi la Tanzania katika kutoa na kubadilishana uzoefu katika masuala ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha wanapambana na uhalifu katika bahari ikiwemo uharamia pamoja na biashara haramu.
昨天一踏上坦桑尼亚的这个码头，我们就深切地感受到了坦桑尼亚的人民的热情和友好，正如昨天我们看到的码头的欢迎仪式的舞蹈一样。
Yesterday, things we are arriving here, I have already experienced the hospitality and friendship from Tanzania people.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema amefanya mazungumzo ambayo yamekubaliwa na ujumbe huo wa kijeshi wa kutoa boti za doria zitakazotumika katika doria ili kupambana na biashara haramu, lakini pia kuimarisha ulinzi katika ukanda wa pwani.
Kwa hoja yangu kubwa kwao ilikuwa ni namna gani wanaweza kutusaidia kupata boti za kisasa. Najua hawa ni jeshi, lakini wenye kazi na wajibu wa kulinda mazingira yetu asilimia kubwa ni jeshi la polisi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kushawishi watusaidieje kwenye upande wa jeshi la polisi, at least tupate boti hata kama ni used, lakini zinazoweza kutumika kwenye mwambao wetu wa bahari ili polisi wetu waweze kufanya patrol mara kwa mara. Tumeongea kwa kina na wao wameshanielekeza namna gani ya kufanya utaratibu ili niweze kupata boti na askari wetu waweze kufanya patrol katika mkoa wetu na kuhakikisha mkoa wetu unabaki kwa salama nje ya matumizi ya madawa kulevya pamoja na bandari bubu ambazo zinaathiri soko na biashara na ukusanyaji wa mapato wa nchi yetu kama ambavyo rais wetu anataka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.